Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni ABIKUBANGA. Bwana ABIKUBANGA amezungumza jambo ambalo ni kama kero au ni kitu ambacho kinawakereketa wale mashabiki kindakindaki wa Harmonize Konde Boy, na hili bwana linamhusu shemeji yao, na kama unavyofahamu bwana Harmonize bwana, shemeji wa mashabiki wa Harmonize ni POSHY Queen. Sasa POSHY Queen bwana, kuna kitu ambacho amekuwa akikifanya mara kwa mara na ni kitu ambacho kimeonyesha wazi kabisa kwamba kinawakata, kinawakera, kinawakwaza, kinawanyong'onyeza mashabiki wa Harmonize. Umeona bwana, kwa mfano kama the way ambavyo ABIKUBANGA alivyozungumza, na hili si lingine bali ni jambo la POSHY Queen. Kuna interview ambazo amesha kuzifanya akasema kwamba yeye ni mtu ambaye anapenda pesa. Bila pesa hakuna mapenzi. Iwapo kama mwanaume hana pesa, yeye hawezi kuwa naye. Yaani yeye anatanguliza pesa mbele, mapenzi baadaye. Hicho ndo kitu ambacho amekizungumza POSHY Queen, na ni jambo ambalo limefanya ABIKUBANGA ameamua kuzungumzia hii issue. Amedai kwamba ni kitu ambacho yeye hakipendezwi nacho au kinamnyong'onyeza, hakipendi kuona kwamba shemeji yao anazungumza vitu kama hivi kuhusiana na msanii wao, kwamba ina maana kwamba amefuata maokoto tu pale kwa Konde na si kitu kingine. So nataka tumsikilize kwanza ABIKUBANGA mwenyewe alivyozungumzia hili swala, alafu tuendelee kuangalia maoni ya wadau wamezungumzaje kuhusiana na hii issue.
Oya, POSHY Queen ye. Mi bana ni mtu ambaye nakufuatilia sana from now au vipi bana? Nakufuatilia na interview zako pia ambazo unazifanya. Kiukweli interview zako ambazo unazifanya zinatuumiza sana sisi mashabiki wa Konde Gang. Unasemaje kwamba umeenda kwa Harmonize kufuata maokoto? Sisi tunaelewa kwamba umefuata maokoto kwa Harmonize kwa sababu Harmonize tajiri, lakini ndio tuoneshe sisi mashabiki. Ndio tuoneshe kwamba umefuata maokoto. Inatuuma sana kiukweli. Mashabiki wa Konde Gang unatuumiza shemeji yetu wewe. Unatuumiza jamani, tunamkumbuka Kajala jamani, unatuumiza.
Yeah, so huyu ni ABIKUBANGA bwana. Sasa ABIKUBANGA anasema kwamba hiki ni kitu ambacho kimemuumiza na anadai kwamba kinawaumiza sana mashabiki wa Konde Gang kusikia kwamba POSHY Queen yuko pale sio kwa mapenzi bali ni kwa pesa. Sasa ni issue ambayo nadhani ni misunderstanding ambayo imeshawahi kutokea, kwa sababu interview ambayo anaizungumzia ABIKUBANGA ni interview ambayo POSHY aliifanya na Lil Ommy. Unaona bwana. Sasa katika ile interview ni kipindi ambacho bado alikuwa hajaanza kudate na Harmonize. Umeona? Ila tu aliulizwaga kwamba je, unaweza ukadate na celebrity wa Kitanzania, ambapo POSHY yeye kipindi hicho tunafahamu kwamba alikuwa na mtu kutoka nje ya nchi, wameachana. Sasa alipoulizwa hilo swali akasema kwamba yeye hawezi kudate na msanii wa Tanzania kwa sababu yeye anachoangalia ni pesa na wala hajawahi kufikiria kwamba anaweza kadate na mtu yoyote, na akachomekewa hata hiyo mada ya Harmonize kwa sababu kulikuwa kuna rumors zikiwa zinaendelea na nini, akasema kwamba haiwezekani, yeye na Harmonize hawajawahi kudate kwa kipindi hicho before ya haya yaliyotokea. Tunafahamu kwamba Disemba ndo mambo yakawa moto kati ya POSHY na Harmonize. Sasa baada ya POSHY na Harmonize kuwa katika mahusiano, hapo ndipo zile clip ambazo POSHY alifanyaga kipindi cha nyuma na Lil Ommy, ile interview, zile clip zikaanza kutrend upya mitandaoni zikiwa zinamuonyesha POSHY akiwa anadai kwamba yeye anafuata au ametanguliza zaidi mambo ya maslahi, mambo ya pesa, money, njuruku, mtonyo na vitu vingine kama hivyo. So akadai kabisa kwamba yeye haangalii kabisa mapenzi. Umeona bwana? So hicho ndio kitu ambacho alikizungumza POSHY. Sasa hiyo ndo mada ambayo amekuja kuizungumzia ABIKUBANGA, akidai kwamba hicho ni kitu ambacho kila mtu anafahamu kabisa kwamba wanawake wengi sana ambao wako karibu na Harmonize sio tu kwamba wanavutiwa na Harmonize status, muonekano au vitu vingine, wanavutiwa na pesa vile vile. Abi amedai kwamba ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba wanawake wengi ambao wanakuwa karibu na Harmonize wanafuata pesa vile vile, lakini sio kwamba kila unapoenda kufanya interview unaenda kuzungumza kwamba upo kimaslahi unafuata pesa. Ni kitu ambacho yeye ABIKUBANGA amedai kwamba kinawaumiza sana mashabiki, na sio tu akaishia hivyo kwamba kinawaumiza, hapana. ABIKUBANGA amefikia hatua mpaka anadai kwamba anamkumbuka Kajala. Umeona bwana eh? Mashabiki wa Konde Gang wanakuambia kwamba vitendo ambavyo vimesambaa au interview ambazo zimesambaa zikiwa zinamuonyesha POSHY Queen akiwa anazungumza kwamba yeye anafuata hela ni kitu ambacho kinawafanya wamkumbuke shemeji yao wa zamani ambaye ni Kajala, na ni kitu ambacho of course Kajala hajawahi kabisa kuzungumza kuhusiana na kwamba yeye eti anafuatilia anajali pesa kuliko mapenzi. Umeona eh? Lakini POSHY hicho ni kitu ambacho alishakiweka wazi kupitia interview ambayo aliifanya na Lil Ommy. Ndio maana ABIKUBANGA amekuja kulalamika kiasi kwamba anadai kwamba mpaka anamkumbuka Kajala.
Mashabiki wa Konde Gang unatuumiza shemeji yetu wewe. Unatuumiza jamani, tunamkumbuka Kajala jamani, unatuumiza.
Yeah. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Na hapa kuna maoni bwana yamejitokeza, kuna comment kadhaa hapa zime happen na nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Grayson Tuta anasema kwamba bwana, lakini bora amesema kuliko wale wengine wale wanaofanya hawapendi hela, kumbe ni kikundi cha ukusanyaji wa mapato kama vile TRA. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, yana muda hayo, basi ngojeni nimuone. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana, ila ile interview ni ya muda, msiitumie kwa sasa hivi kumkandia huyu dada. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hapa ndio J Kipime TZ amesema kwamba bwana, wewe utakuwa huna akili, ile interview wewe ulikuwa hata hawakuwa hata wakifahamiana wala hawakuwa karibu, umekuja kuiona leo. Of course hicho ndio kitu ambacho nilichokuwa najaribu ku explain kuhusiana na hii situation. Lakini kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, bora anayesema kafuata maokoto kuliko yule anayejifanya kondoo kumbe ni mbwa mwitu. Kajala alijifanya paroko ila ndo hivyo tena. Alichoma kanisa. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, Harmonize asiposhtuka huyo Poshy atamfilisi kisha asepe. Umeona bwana. So kwa mujibu wa interview ambazo alikuwa anazifanya Poshy before, wadau sasa hivi wamekuja wanampa kama tahadhari Harmonize kwamba akae chonjo, asiposhtuka atafilisika kupitia huyu dada. Umeona bwana. Kwa ndio anaitwa Monica Otieno anasema kwamba bwana, asiposhtuka huyo Poshy atamfilisi kisha asepe. Kwa mtu anasema bwana doe bwana, itabidi Konde amwangalie huyu dada kwa jicho la tatu kama ameshawahi kuzungumza hivyo kwamba yeye anafuata maokoto. Kwa mtu anasema bwana, Konde asiingie kichwa kichwa tu, maana atanyoroshwa au atanyolewa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kiukweli bwana, bado hujasema na utasema. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ila huyu dada acheni tu achukue hizo pesa, mdada ni mkali. Kwa mtu amecheka sana, amesema bwana, kiukweli hawa hawaendani, heri hata ya Kajala kidogo alikuwa anaendana na Harmonize. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kabisa inatuumiza mno. Hakika haki ya Mungu tena. Kuna mtu anaitwa Grayson Tuta amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu jamaa amesema ukweli, sio mnafiki. Kwa kuwa wanaumia kweli mashabiki wa Harmonize, hii kitu inawakera. Umeona bwana? Yeah, so hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba haya bwana baadaye. Kwa mtu anasema bwana, amini kwamba inatuboa. Huyu anaitwa Ochu Dadi kijana ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, Konde kwa huyu dada sijui kama hajajichanganya. Kwa mtu mwingine anasema hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli muda mwingine huyu jamaa huaga anaongeaga vitu vya pointi. Kwa mtu mwingine anasema bwana da, bwana yule demu hakuna kitu. Harmonize mbona anatafuta mademu sifuri kabisa. Umeona, kuna watu wengine wanasema kwamba Poshy hamna kitu, Harmonize anatafuta wanawake sifuri. So hivyo ndivyo mambo yalivyo kuhusiana na hii issue ya Poshy kuzungumza kwamba yeye anafuata pesa au anajali pesa, hajali mambo ya mapenzi, haendekezi kabisa mambo ya malove, yeye anaangalia pesa kwanza. Ni kitu ambacho mashabiki wa Konde wamekuja wamedai kwamba ni kitu ambacho kinawaumiza, kinawakera, hawapendezwi nacho, hususan hizo kauli za Poshy Queen kudai kwamba yeye anafuata pesa zaidi na sio mapenzi. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Je, unaungana mkono na ABIKUBANGA alichosema kwamba hii issue inawakera, kitendo cha Poshy Queen kuzungumza maneno kama hayo? Hebu tuambie bwana hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.